Asubuhi ndugu wanahabari, lakini karibuni kwenye mkutano wa waandishi wa habari kati kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC Premier League unaokutanisha timu ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha KMC katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tupo hapa katika benki ya NBC Meru Branch, ambapo mbele yenu tupo na kocha pamoja na nahodha kwa upande wa kikosi cha KMC, ambapo wao kubwa zaidi watatueleza matayarisho kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club. Coach John Matambala, karibu sana Arusha.
Tumekaribia.
Yes, tuambie labda matayarisho kuelekea katika mchezo hapo kesho yako vipi?
Sisi kama KMC tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama na tumeweza kuwasili salama katika mkoa wa Arusha, na maandalizi yetu kiujumla yako salama, na sisi tuko tayari katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Maswali kwa waandishi, maswali matano. Waandishi maswali. Yes, karibu kuelekea mchezo.
Pengine kocha, unaweza kwamba umefanya maandalizi kwa kiasi gani kwa ajili ya kukabili?
Kiukweli maandalizi sisi tumeyafanya zaidi ya wiki nzima sasa kuandaa katika huu mchezo wa dhidi ya Simba, na ukisema tumepata maandalizi ya ghafla wakati mchezo upo kwenye ratiba ni ngumu. Na sema tu kikubwa kilichobadilishwa ni uwanja, kwamba tulipata taarifa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumepata taarifa. Kama sisi KMC tumeamua kama sisi kama wanajeshi tuko tayari kwa ajili ya kucheza mpira. Baada ya kupata taarifa tukaamua tusafiri kuja kwenye mchezo wetu wa leo wa kesho dhidi ya Simba.
Swali la pili.
Mwalimu, hali ya kikosi kilivyo, kwa maana ya tunaelekea katika game ya kesho na ni muhimu ilikuwa ni nyinyi, lakini ni muhimu kwa ajili ya Simba kulingana na zile qualification zao ambazo wanazitafuta.
Hali ya kikosi kiujumla, wachezaji kiujumla tuna wachezaji baadhi ambao walikuwa wale wale ambao walikuwa majeruhi kama captain wetu Awesu, lakini tulikuwa na Fred Tangalo alikuwa injured, lakini Fred Tangalo naye ameweza kurudi, tuko naye katika mchezo wa kesho. Lakini tutawakosa baadhi ya nyota zetu kama Dante, Ismail Gambo ambao wana injury, lakini wengine wote ambao tumesafiri nao wapo, na tulimkosa kwenye mechi kadhaa mchezaji wetu Wilbol Maseke katika mchezo wa kesho atakuwepo kwenye kujiunga na wenzio, yuko tayari katika mchezo wa kesho kwenye kucheza. Lakini kiujumla kwenye kikosi chetu sisi kiko bora zaidi.
Swali la tatu kwa mwalimu. Swali. Karibu.
Mwalimu, sare mliyopata katika mchezo wa mwisho na Simba huenda ikawa kuna kitu cha kujifunza katika practical zaidi, kwa maana ya ndani ya uwanja. Mchezo wa kesho licha ile sare unaendaje kwa maana ya kutafuta ushindi?
Mchezo wa kwanza ushaisha, tulipata sare, kila mtu alikuwa bora katika sehemu zake. Na mchezo wa kesho yoyote atakayekuwa bora katika maeneo yake ataweza kupata ushindi au ataweza kupata sare, anaweza akashinda. Lakini kiujumla sisi kama KMC kwenye mchezo wa kesho tuna uhitaji sana mchezo wa kesho ili kupata pointi tatu ili kusogea mbele zaidi, kwa sababu lengo letu kubwa ni kumaliza top 4 kwenye NBC. So ili tuweze kumaliza top 4 kwenye mchezo wa kesho lazima tuweze kupata matokeo. Hatuuchukulii huu mchezo kama ni mwepesi, tunauchukulia mchezo ni mzito, lakini sisi tumejipanga kuwakabili Simba kwenye mchezo wa kesho. Tunaamini Simba ni timu bora, wana wachezaji bora, lakini pia ukiangalia KMC tuna vijana bora ambao wanaweza kukimbia, ambao wanahitaji kwenye mechi kama hizi za kesho waweze kuonyesha majina yao, na pengine katika hiyo michezo ya kesho baadhi ya wachezaji kuchukuliwa na Simba au na klabu zingine. Kwa hiyo vijana wako tayari na wana hamu kwenye mchezo wa kesho kwenda kupambana.
Swali kwa mwalimu la mwisho. Kuna labda mwalimu, tuambie unawaambia nini wafuatiliaji wa NBC na mashabiki wa kikosi chako kuelekea katika mchezo hapo kesho?
Mimi kwanza ni washukuru mashabiki wa Arusha wameweza kutupokea, na tunawaomba kwenye mchezo wa kesho waje kutupa support timu yao. Tuko hapa Arusha kwa ajili ya kuja kuwapa furaha, lakini na wale ambao walikuwa Dar es Salaam ambao wanatufuatilia kwenye TV, kwenye mitandao, tunaomba waendelee kutupa support. Sisi ni timu yao, wao ni sehemu ya timu yao. Bila wao sisi hatuwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana kwenye mchezo wa kesho watupe support, watupe hamasa na watuombee dua za kutosha katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana. Yes, tuambie matayarisho yako vipi katika mchezo hapo kesho?
Kwanza cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika Arusha salama kama timu ya KMC.
Sauti.
Kikubwa tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba ambao tutacheza katika majira ya saa 10 katika uwanja wa Sheikh Abedi. Kikubwa ni mashabiki waweze kufika katika mchezo wa kesho kwa sababu utakuwa ni mchezo mzuri na sisi kama KMC tukiwa tuna uhitaji wa mchezo huu.
KMC wanahitaji wa mchezo huo. Maneno ya Hans Masudi. Maswali kwake? Karibu.
Approaching ya kwetu sisi ni sisi kama sisi KMC na technical bench, hatuwezi kusema jinsi ambavyo tutaenda kufanya katika mchezo wa kesho ambao naweza nikaongea hapa kwenye press, hapana. Huo mchezo wa kesho tutakavyoingia katika uwanja na kuwakabili Simba, hiyo ni approaching ya sisi wachezaji pamoja na benchi letu la ufundi.
Swali kwa nahodha.
Labda tunahitaji kufahamu tunakwenda kukutana na Simba ambayo iko kwenye vita ya nafasi ya pili, lakini ukizingatia kwenye nafasi ambayo mko nyinyi, naamini unakwenda kuwa mchezo mgumu uliotawalwa na presha ndani yake.
Mchezo wa kesho utakuwa 50-50, hatuwezi kusema utakuwa mgumu au utakuwa mwepesi. Kikubwa atakayekuwa amejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ndio atakayepata matokeo. Vita ya nafasi au points hizo ni baada ya matokeo au baada ya mechi ambayo au baada ya ligi kuisha ndio tutaenda kuwa tunaanza kupiga hesabu ya hiyo vitu ambavyo tunaviongelea hapa, lakini kikubwa mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mmoja mzuri na wenye kila kitu. Kama ukiweza kupata nafasi, ukiweza kuangalia, nadhani baada ya mechi dakika 90 unaweza kusema maneno mengine kupitia mchezo ambao utachezwa kesho.
Kwa maana hiyo, bila shaka watu wategemee surprise kutoka kwa KMC.
Hayo mambo ya surprise au kitu chochote tumwachie Mwenyezi Mungu mpaka itakapofika kesho dhidi ya huo mchezo utakavyoisha dakika 90.
Unaweza kucheza kwenye maeneo yote Dar es Salaam.
Hali ya hewa, Simba anatokea Dar es Salaam, KMC anatokea Dar es Salaam. Hali ya hewa ambayo tunatumia sisi Dar es Salaam na Simba nao anatumia hiyo hiyo. Kwa hiyo kiupande wetu sisi tutakuwa comfortable, hata nao pia kama ni hali yote itatusumbua sisi, jua na wao itawasumbua pia vile vile, kwa sababu wanatokea kwenye mji ambao wote tunatoka sehemu moja. Kikubwa tunachotofautiana ni klabu tu, au ni Simba, sisi ni KMC, lakini mji tunaotokea wote tunatokea Dar es Salaam.
Tunakwenda kuungana na wenyeji wa mchezo ambao ni Simba Sports Club, na tayari tupo na kocha kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba, mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Juma Mgunda, ambaye ameambatana na mchezaji Ali Salim golikipa ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji. Coach, salama, karibu Arusha.
Wa alaikum salam. Leo. Asante sana. Shakaribia.
Wana angalia kamera kule. Yes,
Bwana, wataka punda wataka mlima.
wana Arusha, wapenzi wa Simba, wa mashabiki wa ligi kuu wanatamani kufahamu, kusikia kama Simba mmekuja Arusha, vipi matayarisho katika mchezo hapo kesho dhidi ya KMC?
Kwanza awali ya yote, salamu alaykum waandishi wa habari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumefika salama katika mji wa Arusha katika mchezo wetu ambao ni muhimu sana kesho. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumefika salama Arusha. Kuhusu maandalizi ya mchezo huu wa Arusha ni kwamba yameshaandaliwa. Sisi tumekuja kutimiza kile ambacho tumekiandaa. Kwa hiyo Mungu ajalie salama. Kesho tuko tayari kabisa kwa maandalizi ambayo tumeandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kutokana na umuhimu wake. Ni mechi ambayo naamini itakuwa ni mechi ni ngumu, mechi yenye ushindani kutokana na mahitaji. Sisi tuna mahitaji yetu na wapinzani wetu wana mahitaji yao. Lakini kwa mujibu wa kanuni za fair play lazima muheshimu nani? Mpinzani wako. Kwa hiyo tunaheshimu sana mpinzani wetu. Tukiamini kabisa kwamba tumekuja kwenye ushindani. Lakini kubwa nataka niliseme tu ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mechi ngumu, nzito, yenye kuhitaji matokeo mazuri yamekamilika.
Maandalizi yote yamekamilika. Waandishi mnakaribishwa kwa maswali matano.
Nimeshasema kwenye kauli yangu ya awali, maandalizi yote mazuri ya kucheza na timu ya KMC na mwisho kupata matokeo mazuri, maandalizi yake yamekamilika na tuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa kocha.
Kwanza kabisa,
Mimi mwenyewe nimemiss Arusha hapa, muda mrefu nilikuwa sijaja. Na mimi naamini hapa mnyama hapa nyumbani hapa. Ngorongoro iko hapo, sio wapi ipo, na wanyama wapo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ujio wa Simba kwenye mji wa Arusha ni nyumbani. Na nichukue fursa hii kuwaomba, kwa sababu mimi siku zote mimi ni muumini wa mchezaji wa 12. Ukiacha wachezaji wangu 11 ambao wanakuwa kwenye pitch, na mchezaji wangu muhimu sana wa 12 ambaye huwa ana nafasi kubwa ya kuwasupport wale 11 ambao wako kwenye pitch. Kwa hapa Arusha sina wasiwasi. Naamini kabisa kwamba mchezaji wangu wa 12 atapatikana na atakuwepo, na mimi nichukue fursa hii kuambia waje wenzao wameshafika Arusha. Mungu akijalia kesho waje waunge mkono wenzao ili tutimize kile ambacho kimetuleta Arusha. Kwanza nishukuru, swali zuri sana, lakini jambo la kufurahisha na la kupendeza kidogo, kikosi siku hadi siku kinaimarika. Mchezaji ambaye nitamkosa katika mchezo wa kesho, mchezaji wangu mzuri sana Jobe, kwa sababu alipata maumivu mchezo wa juzi, lakini kinachonifurahisha zaidi ni kwamba majeruhi wale wengine wamesharudi. Nixon yuko kwenye kikosi, Mwamba Chama yupo kwenye kikosi na tumekuja nao, na mtu mwingine ambaye tutamkosa ni Kibu Dennis ambaye ameanza mazoezi lakini bado utimamu wake wa mwili haujawa sawa. Lakini wengine wote ambao walikuwa na majeruhi jeruhi, wakina Fred, wakina nani, wote tumekuja nao. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kubwa ni kuwaombea kwamba Arusha hii wapumzike vizuri leo, walale salama, na kesho inshallah Mungu awajalie wamke salama wakawajibike, kwa sababu mwisho wa yote kuna haki na wajibu. Wao ukitumikia Simba ni wajibu wao. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho akatimiza wajibu wao.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Karibu.
Asante. Pengine mwalimu, mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa ajili ya kupata alama tatu.
Ndio.
Je, mnajiona mkienda kupata nafasi ya pili katika msimu huu?
Ni kweli mechi zote zilizobaki ni muhimu. Zote ni muhimu. Na kila umuhimu unazidi kuongezeka kila mechi inavyokaribia kwenda mwisho. Nishasema hizi kama zile mbio za marathon. Kuna anayeongoza katikati, lakini atakayeshinda ni yule ambaye atakuwa amekata utepe. Najua si rahisi, lakini ndio ushindani. Na ligi ndio nataka hivyo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo yetu yote iliyoko mbele yetu, na mwisho yote tuone marathon itapokuwa imemalizika tumesimama wapi. Hilo ndilo kubwa.
Sawa mwalimu, labda unawaambia nini wafuatiliaji wa NBC Premier League katika mchezo hapo kesho, ikiwa ni michezo ya lala salama?
Kikubwa niwaambie tu kwamba tumeshafika Arusha kwenye mchezo wetu mzuri ambao naamini kabisa tutakuwa na ushindani kutokana na mahitaji tuliyokuwa nayo. Sisi tuko kwenye race ya kutafuta nafasi ya pili, lakini wenzetu wako kwenye race ya kutafuta nafasi ya nne. Kwa hiyo kila mmoja ana malengo yake. Kwa maana hiyo tunaheshimu sana sana mchezo wa kesho, na tahadhari zote za kucheza na mechi kama hiyo tumezichukua na tutaendelea kuzichukua.
Shukrani sana kocha.
Asante sana, niwaalike wale wanyama wale nyama kutoka Ngorongoro wapi waje hapa kesho, wenzao wameshafika. Kwa hiyo waje watoe support yao, kwa sababu mchezaji wangu wa 12 mimi namwamini sana, kwa hiyo ana nafasi yake. Mungu atubariki sote. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Yes, huyo ni kocha Juma Mgunda, kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba. Hivi sasa tunakwenda kuungana na mchezaji wa Simba Ali Salim Katoro ambaye amekuja kuzungumza hapa kwa niaba ya wachezaji wa Simba. Pengine tusikie kutoka kwao kipi ambacho wamejitayarisha nacho katika mchezo hapo kesho dhidi ya wapinzani wao. Salim, karibu sana.
Asante sana.
Waeleze wa Tanzania, waandishi wa habari ambao wapo mbele yako kuhusiana na matayarisho kama nyie wachezaji yako vipi kuendea mchezo hapo kesho.
Okay. Asalamu alaikum. Kwa kifupi, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na maandalizi yote yameshakamilika kwa ajili ya mchezo muhimu wa kesho ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kusonga mbele.
Maswali kwa Ali?
Tupo tayari muda wote. Kwa hiyo tunachosubiri ni mtu tu kupewa nafasi ili kwenda kufanya kile tulichoelekezwa na mwalimu. Yeah.
Swali jingine kwa Ali?
Morali ipo juu sana, na sio kwamba morali ipo juu leo tu, hapana. Tangu tumeanza mazoezi mpaka tumeanza safari mpaka tulipofika hapa, na hata naamini hata kesho kwenye mchezo pia morali iko juu sana, sababu mchezo tunaohitaji zaidi na zaidi. Sauti kidogo.
Hali ya hewa unaionaje ya Arusha?
Hali ya hewa
Hali ya hewa ni ya baridi, lakini naamini tumeshacheza sehemu tofauti tofauti, timu yetu tumeshaenda kwenye baridi zaidi ya hapa, kwa hiyo naamini haitotupa tabu sana, sababu ya hewa kama hii tumeshakabiliana nayo sehemu nyingi sana, kwa hiyo nadhani haitakuwa shida.
kufika Arusha, lakini pia tuwakumbushe wapenzi wa NBC Premier League kwamba mchezo wetu namba 226 utachezwa siku ya kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid majira ya saa 10 kamili za jioni, na tayari viingilio vimekwisha kutangazwa ambapo VIP A na B ni shilingi 30,000, VIP C ni shilingi 15,000 na mzunguko ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tuombe sana mashabiki wafuatiliaji wa ligi kuu muweze kufika uwanjani kuweza kushuhudia burudani ya NBC Premier League. Asanteni sana wanahabari kwa kuweza kufika katika mkutano wetu, hadi pale wakati mwingine ambapo tutakutana tena. Asante.
Majibu mstari watakuja.
Wanakuja wenyewe tu. Poa. Poa. Kabla kwanza ya kusema hali ya kikosi, kwanza niwapongeze waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli nahesabu maiki hapo 1 2 3 4 5 6, maiki 10. Hakika nyinyi mnaonekana mnapenda football. Mnapenda mpira, ndio maana mmejitokeza kwa wingi, lakini ukiacha hizo pongezi, turejee kwenye mchezo wa kesho. Unafahamu huu ni mchezo mkubwa na mchezo wa Dar es Salaam Derby. Kitu ambacho unatakiwa ukijue kwamba huu ni mchezo wa Dar es Salaam Derby ambao umekuja kuchezwa Arusha. Sisi kama KMC tumejiandaa vizuri na tunaamini kwamba huu mchezo ni mchezo muhimu sana kwetu na tunahitaji alama tatu kwa sababu kama tutapata hizo alama tatu maana tutakuwa bado kwenye race ya kuwania katika nafasi ya 4 ambayo sisi tunaihitaji zaidi. Kwa namna hiyo mchezo utakuwa mgumu, lakini tumechukua tahadhari zote na tunakwenda kupambana kwa ajili ya kupata hizo alama tatu. Swali?
Kuna mtu mwenye swali jamani?
Jana asubuhi wakati semaji la Simba yuko hapa, ninyi mliposti kwamba mchezo ni Meja Jenerali Isamuhyo. Je, mlikuwa hamna taarifa za mapema kwamba mchezo umeshahamishiwa Arusha?
Kikubwa ligi ina kawaida ya kuongozwa na kanuni. Kunakuwa kuna kanuni na sheria za ligi ambazo zinaiongoza ligi nzima. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumefuata kanuni. Ukirejea kwenye kanuni ya msimu 2023/24, kanuni namba 9 ibara ya 2 inasema timu yoyote inaruhusiwa kutoa mchezo nje ya uwanja wake wa nyumbani, sawa eh? Na kama itatoa huo mchezo nje ya uwanja wake wa kawaida wa nyumbani, inatakiwa utoe taarifa siku 7 kwa bodi ya ligi. Lakini timu opponent wanatakiwa wajue hiyo taarifa ndani ya masaa 72. Sisi tulijua hiyo taarifa kwamba mchezo wetu utakuwa Arusha ndani ya masaa 48. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana umeona kama kwenye page yetu ukipitia utaona tumeweka ile artwork ya kuonyesha kwamba mchezo utakuwa pale Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini mwisho wa siku tulikaa chini tukaona kuna umuhimu wa kuleta mchezo hapa, na mwisho wa siku tumeleta timu iko Arusha na kesho tunakwenda kukipiga pale uwanjani.
Swali jingine jamani. Kumbukumbu zangu zinasema kwamba hii ni mara ya tatu mnakuja kucheza kama ndio niko sawa, ligi kuu. Mechi ya kwanza dhidi ya Polisi Karatu, mechi ya pili dhidi ya Singida Karatu, this time around katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mmeshazoea Arusha. Pengine wapenzi na wafuatiliaji wa KMC wa mpira wa miguu wategemea nini kutoka kwenu Kino Boys ambao ni timu ambayo inafunga magoli lakini pia ipo kwenye nafasi ya 5, ndio timu ambayo imeruhusu goli nyingi zaidi.
Kikubwa mashabiki wa mpira wa mkoa wa Arusha na maeneo ya karibu. Sisi si mechi yetu kwa maana sisi sio wenyeji, lakini kwa umuhimu wa mchezo, kwa namna ambavyo muda mwingi wapenzi wa mpira mkoa wa Arusha hawajaona mchezo wa ligi kuu katika uwanja wa Sheikh Amri. Kwa hiyo nawaomba kesho wajitokeze kwa wingi kuja kutazama mchezo mzuri kutoka kwa KMC. Sisi tunaamini tunaenda kuwaburudisha watu wanaopenda mpira. Kama mlitazama mchezo wetu dhidi ya Simba raundi ya kwanza, ile burudani ambayo tuliwapa mashabiki wetu pale Chamazi Complex, na tunakuja kuifanya hapa dhidi ya Simba. Kwa waje kwa wingi kuja kutupa support. Sisi tunawaahidi watapata burudani na wataenjoy.
Tukushukuru sana.
Nashukuru sana.
Shukrani. Jamani, asanteni. Tukutane kesho uwanjani eh.